Audio Jungle.
Siku nyingine tena leo, mtazamaji wa UMG Digital, karibu sana katika kipindi hiki cha kahawa au chai, kipindi mahususi kabisa ambacho kinakuletea dondoo za magazeti ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Na kuongozea kipindi hiki ni mimi Emmy Joven, lakini magazeti ambayo niko nayo kwa siku ya leo ni gazeti la Uelekeo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo na magazeti mengine kadha wa kadha, kwa kuangazia zaidi kurasa za mbele, lakini kadhalika kurasa za nyuma. Na kwa kuanza kabisa niko na gazeti la Uelekeo. Katika gazeti la Uelekeo kwa siku ya leo kurasa za mbele unaambiwa Samia aing'arisha dati Afrika, mataifa 12 yajifunza, yanyakua tuzo kwa mafanikio makubwa, huku habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan, kadhalika mabasi yaendayo kasi. Taarifa nyingine ambayo inapatikana katika kurasa za mbele unaambiwa DAWASA kuunganisha maji pwani kwa mkopo.
Yani
Hiyo ni taarifa inayopatikana katika kurasa wa mbele mwa gazeti hili la Uelekeo. Madalali soko la Zakhem wamchefua Chalamila. Hiyo ni mara baada ya uzinduzi wa soko la Mbagala, na aliyezindua soko hilo wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila.
ni mkuu ni
Habari nyingine ambayo imeweza kusalia katika kurasa za mbele katika gazeti hili unaambiwa hesabu za CAG uhakika. Hiyo ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa 3 mwa gazeti hili la Uelekeo. Huku gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo, gazeti la Tanzania Leo.
leo ni gazeti
Habari kubwa katika gazeti hili unaambiwa bunge la ufunga mjadala bandari, Dr. Tulia atoa msimamo, asema awataka Watanzania waondoe hofu. Hiyo ni taarifa ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele mwa gazeti hili la Tanzania Leo. Taarifa nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele ni Samia ateremsha neema Kizimkazi, azindua miradi, atoa magari ya polisi. Hiyo ni taarifa pia inayopatikana katika ukurasa wa mbele mwa gazeti hili la Tanzania Leo. Huku habari ambazo zimeweza kusalia ikiwa kama habari kubwa katika ukurasa huu ni unaambiwa Mwigulu, hesabu za CAG ni za uhakika. Hiyo ni taarifa ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele mwa gazeti hili la Tanzania Leo. Gazeti lingine nililonalo kwa siku ya leo ni gazeti la Uhuru Kweli Daima. Katika gazeti hili habari kubwa unaambiwa Kizimkazi Festival 2023, Rais Samia akumbusha majukumu kwa viongozi, asema wasaidizi wake ni watumishi si watawala, watahangaika kila kona kutatua changamoto, awataka watu kwa watulivu, kuacha maneno, watoe nafasi kwa viongozi waweze kuwatumikia. NMB yapongezwa ujenzi wa skuli, mtendaji mkuu asema ni utekelezaji programu ya uwekezaji kwa jamii. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru Kweli Daima. Huku taarifa nyingine unaambiwa askofu mkuu mteule Malasusa afunguka. Huyu ni askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri yani KKKT, Dr. Alex Malasusa amemshukuru Mungu kwa kukamilika kwa mchakato huo. Na kwa undani wa taarifa hiyo jinyakulie gazeti lako la Uhuru Kweli Daima kujua kile ambacho kimeandikwa. Habari nyingine ni bunge la toa hofu uwekezaji bandari. Hii spika asema maoni yanayotolewa yanaondolewa kutolewa, wataishauri serikali kuyazingatia. Hiyo ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa 3 mwa gazeti hili la Uhuru Kweli Daima. Huku taarifa nyingine unaambiwa CCM ni kimbilio, viongozi tatueni kero, Mjema asema. Huyu ni katibu wa halmashauri kuu ya taifa NEC ya CCM itikadi na uenezi Sophia Mjema amewataka viongozi wa chama na jumuiya zake kuzipatia ufumbuzi kero. Hiyo ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa 4 mwa gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Wamachinga. Gazeti hili la Wamachinga unaambiwa REA kutamatisha tatizo sugu umeme vijijini, waendeleza kwa vitendo dhamira ya kupeleka neema ya umeme wa uhakika kwa wananchi, wakamilishe kituo cha kupoza umeme Ifakara chenye uwezo wa MVA 20 za msongo wa kilowatt 220. Hiyo ni taarifa inayopatikana katika gazeti hili la Wamachinga. Huku habari nyingine unaambiwa Profesa Mbarawa ataka spidi miradi ya barabara, awataka wakandarasi kuongeza wataalamu na mitambo ili kazi ziende haraka. Hiyo ni taarifa pia inayopatikana katika ukurasa wa mbele mwa gazeti hili la Wamachinga. Huku taarifa ambayo imeweza kusalia unaambiwa kumradhi TBS na SISPA tumebaini mapungufu toleo letu namba 0510. Hiyo ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa 3 mwa gazeti hili la Wamachinga. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Mwanahabari. Katika gazeti la Mwanahabari unaambiwa serikali kuchukua hatua kulinda shilingi ya Tanzania. Dr. Nchemba asema hatua ikiwemo kuboresha mazingira ya biashara na kuvutia uwekezaji kutoka nje pamoja na kushughulikia tatizo la upungufu wa dola ili kukabiliana na changamoto hiyo. Ni taarifa ambayo imepamba kurasa za mbele katika gazeti hili la Mwanahabari kwa siku ya leo. Tuangazie magazeti mengine ambayo niko nayo kwa siku ya leo, hasa kimichezo zaidi ni gazeti la Uelekeo. Katika gazeti la Uelekeo unaambiwa katika gazeti la Uelekeo upande wa michezo zaidi unaambiwa JKU ya muondoa Plajim Singida. Hiyo ni taarifa ambayo inapatikana katika kurasa za nyuma mwa gazeti hili la Uelekeo. Katika habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma ikiwa kama ya kimichezo zaidi unaambiwa JKT yawania ubingwa CECAFA leo. Hiyo ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa 22 mwa gazeti hili la Uelekeo. Gazeti lingine ambalo niko nalo katika kuangazia michezo zaidi ni katika gazeti la Tanzania Leo. Kimichezo zaidi unaambiwa kazi ipo, Robertinho apania makubwa. Ni makubwa gani hayo? Jinyakulia gazeti hili la Tanzania Leo kujua kile ambacho kimeandikwa. Huku taarifa nyingine unaambiwa JKT Queens yatoa 16 Twiga Stars. Hiyo ni taarifa ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Habari Tanzania Leo, kumradhi. Nikushukuru mtazamaji wa UMG Digital ambao umekuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki cha kahawa au chai. Endelea kuwa nasi katika kuangazia kurasa za magazeti kila itopo leo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na kuongozea kipindi hiki ni mimi Emmy Joven. Kadhalika usiache kulike, kusubscribe pia kucomment.